Na siku moja baada ya serikali kushusha bei ya mafuta, wakazi wa Machakos wana hisia mseto. Baadhi yao wanataka bei ya bidhaa na hasa chakula ishushwe, hasa sasa ambapo wengi hawaendi kazini.
Leo tumeungana na wananchi kutoka kaunti ya Machakos ambao baadhi yao wanahisi ya kuwa serikali ingeanza kuteremsha bei ya vyakula ndio iteremshe mafuta.
Kama saa hii niko na siku kama 2 sijakula kwa sababu sina pesa. Nikienda kufanya kazi nimefutwa na bosi yangu. So naomba serikali ijue vyenye watu kama mimi itawafanyia.
Lakini ukiangalia sisi vile tunafanya kazi kama driver wa taxi Machakos, ni kwamba kidogo tunaumia kwa sababu hatuna watu wa kubeba tulivyokuwa tunapata mwanzoni. Yaani kwamba maisha yamekuwa mabaya kiasi ambacho hatuwezi elezea. Kwa hiyo tunaomba kama serikali iliweza kuona ni vizuri ishushe bei ya mafuta, ni vyema iangalie pia na vyakula.
Pia tumeungana naye Sheikh Al Anas Abdalla na Pastor Kaveva ambao wanauliza ama wanatoa wito kwa serikali iangalie venye inaweza saidia mwananchi wa kawaida, kwa kuwa hata akiteremsha bei ya mafuta wananchi wengi hawasafiri na wamefungua kwa manyumba na chakula ndio inawasumbua.
Mwananchi wa kawaida anaumia. Bei ya mafuta imeteremka kweli, imeenda chini, lakini hakuna kazi, mwananchi yuko nyumbani. Mtu alikuwa akifanya kibarua hawezi kufanya. Kuna wale ambao kwamba walikuwa wakifanya kibarua cha apate shilingi 100 ya siku, sasa hivi hawapati. Tungeomba serikali zetu, serikali ya national na ya county, ziwafikirie wananchi wa hali ya chini vile watakavyowapatia chakula.
Hali ni ngumu sana kwa mwananchi, kwa sababu si wakati ule magari ya abiria yalikuwa yanabeba. Tunaposema ya kwamba mafuta ikishuka, hata bei ya chakula inashuka. Kwa hivyo haina impact kubwa sana kwa mwananchi wa kawaida. Iliyo na impact kubwa ni kwa wale ambao wana magari ya kibinafsi.
Kweli mafuta yameshuka bei, lakini katika mapato ambayo tunapata kwa sasa, watu wengi wameenda nyumbani, wengine wanashinda kwa nyumba, kwa hivyo hatoki, inakuwa mapato pia katika kazi yetu yako chini. Kwa hivyo chakula itakuwa ni vizuri pia chakula ishukishwe bei, kwa sababu mapato ni madogo, tunachopata ni kidogo, na vyakula tukienda dukani bei ni ile ile ya zamani.
Nikiripotia Citizen TV kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.